Disciplined.
Na wakazi wanaoishi karibu na kiwanda cha maji taka cha Ruai sasa wanaitaka serikali kuingilia kati haraka na kutafuta njia za kukabiliana na utoaji wa gesi ya methane inayotolewa na kituo cha maji taka, wakisema kwamba afya zao zinaathirika pakubwa. Wakizungumza wakati wa zoezi la upandaji wa miti lililoandaliwa na taasisi ya Green Hummingbird katika mtambo wa maji taka wa Ruai, wakazi wanasema kwamba kumekuwa na malalamiko ya magonjwa mbalimbali ya mfumo wa hewa ikiwemo pumu, mkamba na maumivu ya kifua ambayo yanahusishwa pia na uchafuzi wa hewa, ambapo pia mwana mazingira Alice Wanjiru mwenye umri wa miaka 12 alisema kwamba kuna haja ya kuhakikisha serikali inasaidia kulinda mazingira wakati kama huu.
Kuna makaratasi pia huko, watu wakifanya mambo yao wanatupa takataka hapa. So hizo ndio challenges zimetuma Nairobi River inakosa kuwa safi.
There are a lot of garbages that have been dumped along the riparian, but we've tried with the courts, we've collected, the NYS give us the tippers, we transport to Dandora dump site. Actually, the main challenge has been the dumping of the waste.
Kuna wakati inakuwa chafu sana na kuna wakati inakuwa safi, unaona hata maji ni safi, lakini kuna wakati inachafuka sana, na hiyo uchafu lazima inaletwa na industries.
Hii na ya Nairobi kukosa kuwa imesafishwa vizuri, magonjwa inakuwa magonjwa mengine kama ile magonjwa tu inatokana na maji chafu.
People have been complaining, health issues, headache, high blood pressure, and even also some women are also complaining about the hormone imbalance.
The government should, of course, encourage a lot more people to come around the Nairobi River and also take up any plastic or rubbish that they see around the area.
Despite the government trying to make an effort of cleaning it, we individually, we can also help the government in maintaining the cleanliness.
Wakazi wa mtaa wa Fedha Estate leo wametoa wito wa